Mweshi.
Eh?
Unaona aje maneno ya wakina Paul Mwangi ya NADCO na ya baba?
Ah. Watu wakora wanapenda kula allowance. Sasa tumeona Paul Mwangi anasema ati warudi Bomas waende wadiscuss mambo. Yaani wanapenda Bomas aje kudiscuss maneno. Waliongea mambo ile hii mkutano ambayo wanataka saa hii wananchi wanataka ni maneno ya hawataki mambo ya dialogue. That is the waste of time. They don't need ati kwenda kwa Bomas kudiscuss mambo ya walienda ile finance bill wakati waliongea mambo ya NADCO. So walirudisha wakakuja tena wakarudisha tena finance bill ya 2024. Waache kuingia Wakenya kwa akili. Wakenya wameuliza tu vitu rahisi. Kitu ya kwanza Ruto amefanya ya kufanya nini? Kufukuza wale ma CS na ma Gen Z wamesema hawataki kuona CS yeyote ambaye amefutwa anarudi kwa kazi. Hiyo number one. Number two, wanataka kuona wale ma principals because how they are the accounting officers. They want to see all the accounting officers. Wanataka kuona all the accounting officers wote, PS wote.
Corrupt. Corrupt.
Kuna wale ma corrupt, si hata kuna wale corrupt, kuna wale wazuri kidogo, lakini kuna wale corrupt. Wale watu kama kuna wale watu corrupt ambao wako pale. Watu kama kina Belio, hao ni watu mzuri. Huyu aendelee, is an expertise. Lakini wale wengine wenye wamejiinvolve kama PS, kuna wengine specific PS, ule CS ambaye amekuwa na corruption, pia ule naye mwingine huyo pia naye afuate mkono. Hiyo ndio ni mustakabali. Then number two, what they are saying that mafuta kurudi chini, watoe ile irudi kwa pale pa Uhuru Kenyatta aliweka, ilikuwa 8% levy, warudishe pale pale, ndio ma Gen Z wanasema. Then another one, vijana wanasema ya kwamba wanataka mambo ya house levy watoe. Alafu hiyo mambo yenye wanataka kutuletea mambo ya mashifu sijui wote watoe. Alafu hiyo mambo ya NSSF, kila mtu anakona pension, akifanya anapatanga pension, watu wanaanza kujisevia wenyewe. And then mambo ya affordable housing, hizo vitu we are not in a socialism. Socialism tried in Tanzania but failed terribly. But we are in a capitalism in Kenya whereby everybody has to work hard and that is the system that runs across the board. Mumesikia chenye nimesema? And then wanataka kusema kuangalia kuona na police brutality. Polisi wanaweza uaje namna gani watu na wanaenda kufanya nini? Hiyo ndio wanaenda kutupa watu Kware, sijui huko Kware ama whatever. There must be respect for the life. Alafu tunataka tuone wale Rotich, Henry Rotich, tunataka kuona Thugge, tunataka kuona David Ndii, kwanza hawa Njuguna, Thugge, Henry Rotich waende wainvestigate, waulize pesa Eurobond ilienda wapi. Hao ndio tena wafutwe na wawe wasikia kwamba David Ndii ametoka pale kama economic advisor ndio amekuwa misadvice. Na wanataka kuona ule president ambaye ako humble, anaweza preach peace, tupendane, tupendane. Hapana kusema ati we want peace, we want peace. Kwani ni
Na story ya unga.
Eh?
Story ya unga.
Alafu tutaki kusikia ati story ya unga, story ya unga, alafu kusema ati kazi ya mjengo, ati sasa nimeweka hapo 150 billion, 150 million, sijui vijana wakuje, ati kama nimesikia vijana, they don't have to hear those things at affordable housing. They want to see how many companies are we creating, vitu kama hizo.
Washikishe simiti, kila mtu atajenga.
Simiti, mambo ya kilinga, unajua kilinga iko hapa, simiti inafaa irudi chini bei, lakini inaendelea kupanda, inaendelea kupanda. So there is no logic. Those are the things tuna talk about. Unaongea mambo ya affordable housing na unaongeza bei ya chuma inaongezeka. Bei, unaongezea mambo ya stima.